Kwa siku ya leo.
Baby, una uhakika unachokisema?
Ya, na kwa wale wazoefu wa kuilamba asali, hasa watu kwenye ndoa, ikitokea changamoto ya wao kushindwa kulambishana asali, huwa wanajaa na hasira. Baba kazini anakuwa mtu mwenye hasira, hafanyi kazi vizuri. Hata mama nyumbani anakuwa mtu mwenye hasira. Wakati mwingine hasira ile iishia kwa watoto kwa kuachana bila sababu yoyote. Na ikitokea wanalambishana asali, hasira yote ipotea, furaha, utawala na amani hudumu milele.
Sasa nimekuelewa nini unamaanisha mpenzi.
Wow, asante kwa kunielewa. Pia nichukue fursa hii kukushukuru kwa asali ulionilambisha, sababu si kila mwanaume ana uzoefu wa kumshukuru mpenzi wake kipindi anapomaliza kulambishana asali.
Kweli kabisa mpenzi, unachokisema ni sahihi. Wanaume wengi saizi hawana tabia kama yako, na kama wapo basi utakuwa wewe na mwingine huko mmoja nisiyemjua. Lakini wanaume wengi saizi wanawachukulia wanawake kuwa kama dustbin, wanawahitaji tu pindi wanapokuwa na haja zao, wanataka kumwaga taka basi, lakini baada ya hapo hawakumbuki tena, wanaona kama dustbin haina maana kabisa ofisini, wakati hawakumbuki kuwa dustbin isipokuwepo ofisi haiwezi kupendeza. Na wanaume wengi wenye pesa wanafikiri pesa ni kila kitu, hawajui kama mwanamke anahitaji zaidi vitu zaidi ya pesa. Mwanamke ameumbwa kusikia, na sio kusikia tu, ameumbwa kusikia maneno mazuri, matamu, kubembelezwa, kudekezwa na kupewa muda kama hivyo wewe unavyokuwa na mimi hapa.
Ila mpenzi, sio kwa wanaume wote. Nahitaji tena ulambishe asali yako.
Ndoto nimekupa hujatosha.
Ya, nahitaji tena tena, ukinipa kwa mara nyingine na kuahidi sirudi Mwanza, nabaki hapa Geita.
Na uhakika kwa vitu ninavyokupa hivi, hata ukienda Mwanza lazima utarudi Geita, maana hakuna wa kunifikia.
Ndio maana nakuomba tena.
Nipo kwa ajili yako baby.